Hello beautiful people, mko aje? Wagwan wagwan guys, it's your girl Lynn Kushday. Na leo guys, najua leo ni nataka kuprank my babe. Najua tumekaa for long kama hatujashoot vida, kama sijamprank, kama hatujafanya vlogs. And let me tell you guys, today is the day. Today is the day. So guys, I want to prank my baby that my ex amenicall and he's coming to the baby shower. As you can see guys, tuko almost kujifungua. And guys, niliwaambia gender reveal si baby shower, ni gender reveal. Aki, I'm sorry guys, gender reveal niliwaambia ni July 11. So this Saturday, stay tuned. TikTok pale live, tutakuwa live the whole process guys, tutakuwa live kila kitu yenye ita happen hiyo siku tutakuwa live guys. So stay tuned guys, I love you very much. Thank you for always supporting us. If you're new to this channel, make sure you subscribe, leave a positive comment and like and share. So I want to prepare my camera, kila kitu, so that when my baby akikuja akute kila kitu iko set. So guys, I know you have missed us very much. Hata si tumewamiss guys, na tuko karibu ku add a new member of our family. So guys, mkae tuned, stay tuned. We love you. Acha ni seti camera guys. I don't know if that's a good idea. Mi niko kwa nyumba, mi niko kwa nyumba. Kuhusu? Oh, gender reveal. Gender reveal ni on July 11th. Hii Saturday yenye inakuja. Time. Time ndo nitaambiana, but the whole process tutakuwa live on TikTok. Kila kitu ita happen, tutakuwa live on TikTok, but it's weird because why are you calling me? Mbona unataka information mingi? Ah, ni venye ball iko kubwa ndio maana naongea nikihema. I don't know if he'll be okay. Ah, but hiyo story siliisha. Yeah, I'll try to communicate to him, with him so that aka atakuwa sawa, haina shida. Ai, uko sure italeta mambo? Ah, acha kunifurahisha. Okay. Okay, BFF. It's kinda weird. So, sawa basi. Sa acha nikupin location sahi sahi. Sa though ikileta mambo we tu just unajua. Najua imekuwa long, but for now you're supposed to respect my, una get. I'm sawa. Babe, umealika watu wangapi gender reveal?
Hakuna watu nimealika, si mi tuli bado wawili kaa hivyo tu, wawili tu. Wengine tunaingia live tu pale TikTok, si ndio?
Babe, unajua kusema watu wawili that means hujajipanga na do, so bado hujapata do enough ama ni nini?
Si do na expect tuzipata hiyo siku, si ati niko na do. Wewe, unaona budget yenye tuko nayo mbele yetu katoi kakuja then watupate kaa tu na do. Then tutakuwa tukiambia watu nini?
So umealika watu wawili.
Eh, wawili tu. Si of course mwenye tunajua ni anajua gender mwenye of course, then mwingine mmoja tu hivyo like wa kurekod ama si lazima tunaweza jirekod, si ndio?
Unajua tulikuwa mi hakuna mtu nilikuwa nimealika, but babe, unakumbuka tulikuwa tumeannounce pale TikTok, Facebook.
Mhm. Ay, ay, na niko na mieo mingi, ni njaa ama ni nini? Mbona hakuna kitu naweza dishi hivi?
Kwanza before nikupe food, ngoje nimalize kile nakwambia.
Eh, ati kuna nini? Mm.
Unajua ni hii Saturday.
Na tumeambia watu wengi TikTok, Facebook wakuwe live juu tutakuwa live hiyo siku.
Saa tu iko.
So kuna watu wameni approach kadhaa wanataka kukuja. Are you okay with that?
Ati watu kadhaa
Eh, wanataka kukuja.
kadhaa like tulikuwa tushabonga.
Tulikuwa tushabonga but wana insist wanataka kukuja, wako na gifts zenye walikuwa wanataka kuleta.
Ah, kani gifts unajua iko sawa eh. Kani gifts wenye wote hadi si platform iko open. Kani gift we leta, but sasa hiyo time unajua gift hauwezi, maybe una drop piu, baki.
Sasa I don't know how you're going to take this, but babe, unakumbuka? Okay, babe, okay. Usijui venye utachukulia hii, but I hope utaelewa.
Kuelewa nini kwani?
Unakumbuka Moha? So unasema
Sasa bonge tunasikia.
Moha ni nani?
Mwazi niambie ni nani? Nataka uniambie.
Babe, acha kujifanya unamkumbuka.
Wewe uniambie, wewe niambie nini? Mnakumbuka Moha?
Okay, hiyo story iliisha, hata sijui ni nini nashtuka kukosa kuambia. Naogopa nini? Nakumbuka Moha, Moha is my ex. Sasa sijui ametoa namba yangu, sijui kama ni TikTok. Ananiambia aliniachilia for good. He's happy for us. Unasikia hadi anasema us, not me. He's happy for us. So hiyo siku anataka kuja, yeye ndo hadi the main. Mbona anasema watu ni yeye. Anataka kuja, kuna gift ako nayo ya mtoto wetu.
So ushamuinvite baby shower.
Si ati nimemuinvite, aliona nini TikTok. Aliona hiyo post na akaona bado video tukisema tuko na gender reveal July 11.
Sasa so juu unaniambia then akasema nini?
So sasa si ameniambia anataka kukam, ako na gift yetu na ako happy for us. Anataka tu amini napata mtoto na wewe.
Na sasa unaona aje?
Sasa ningesema hapana, ningemwambia usikuje.
Ushakubali. Ushakubali.
Si hadi ndivyo nimemaliza kupin location ndio nikakwambia.
So like anakuja yeye kama nani ama yeye ndo baba, yeye ndo baba mtoto?
Babe, tukiachana huyo hatukuachana na vita vurugu, tuliachana for the best of kila mtu.
No, nakuuliza, so anakuja akiwa nini? So kama mliachana then inamaanisha aje?
Si anakuja tu as a friend.
As a friend ni friend yako nini? Kiaje? Mtoto ndo mlitafuta mtoi na yeye ama ni nini?
Mtoto ni wako, but anakuja as a friend ku drop gift.
Na nini? So
I don't know why unakuwa dramatic.
then akidrop ni nini? Sasa unajisikiza. So ushamwambia akuje ama ni nini imehappen?
Si ati nishamwambia, ashaji-invite na nikamwambia ni size.
So ashaji so like
No need atuharibie jina huko nje ati venye tulisha move on tukajiona, unaona venye nilimwacha unaona jadi siwezi sema kama aliniacha ama nilimwacha.
so anajaribia jina kwa do you care? Kwani yeye ni nani?
Babe, hatuwezi
Ni babako ndivyo like ukie akikuharibia jina ama ni nini?
hebu imagine siku hizi kila mtu anachukua TikTok anashoot tu vida. Wawa watu walikataa niende nini, sasa siwezi taka hiyo aibu.
So like yake kwani yake itakuwa too special aje? Kwani yeye ndo wa kwanza na wa mwisho? Ama unanichukulia aje? So like unaniambia like nikaa kitu poa, nafaa kuchukua darama hapa nipige nikwambie like congratulations umeleta ex wako. Unajisikiza hizo nini unaniambia?
Ni nini mbaya na wewe surely?
So then analeta gifts, amekwambia ni juu nikaa hatujajiweza atuletee za mazawadi ama ni aje?
Ni kama hatujajiweza. Zi babe, si tena ni wewe hapo umesema uko sawa watu wakileta gift.
Na mimi nimekwambia naleta kina nani, naleta watu wangapi? Juu umesikia hao wanaleta ma gift hapo wanafanya nini?
Wawili. Mi nimekwambia hakuna mtu mwenye nimealika, but sasa yeye amejialika, amenipigia tu kuniuliza location na kuuliza if we are okay. Sasa si nimemwambia tu it's okay.
So okay, na wewe juu ya kiherehere hiyo ya mdomo yako ni okay kuja. Ushamwambia, ushamuinvite nikaje?
Babe, acha kuniongelesha hivyo kierere, niko na kierere.
Hiyo ni nini?
Ni kukua wise,
Ni kimbelembele. Umekuwa wise, umekuwa wise. Sasa kukuwa wise na nini?
kukua mjanja.
Unajua ni sababu uko na ball wewe anaweza kubafua. Ni nini hizo unaniambia?
Ai babe.
Ama unaona ni kama huwezi finyiwa? Nini hizo unaniambia umekuwa wise wapi?
Babe, hiyo gift sasa iende hivyo.
Umekuwa wise kwa mataka yako ama ni wise wapi?
Ai babe, isifikie hapo tafadhali.
Ni story gani hizo unaniambia kwanza?
Isifikie hapo tafadhali. Isifikie hapo tafadhali.
Hapo umekuwa wise na unajisikiza? Umekuwa wise wapi na nini?
Ni mtu tuliachana kitambo, tumedate for 6 years na wewe.
So then kuachana na hii yenu na inanihusu na nini mimi?
Yeye ndo ameniapproach, si mimi nimemapproach.
Na kama amekuapproach juu yako ya kimdomo hiyo na kimbelembele ukasema ni sawa unaweza kama ama yeye ni ndo nani amekwambia kitu tu na wewe ukakubali tu ukasema ni sawa unaweza kama.
Babe, sikiza, wacha kuongea vibaya. Wacha sikiza.
Babe, acha kuongea vibaya, acha kuniongelesha vibaya.
Awe sijui nini unaniambia. Sasa hizo ni maswali gani kwanza unaniambia?
Siusikize, ona babe, sisi niko na mtoto wako, niko na mimba.
Hebu niachilie.
Hakuna venye naweza kuja hapa tuanze kufikiria mambo zingine ati niende na yeye.
Unajuaje hiyo mimba ni yangu ama si yake?
Walai Mungu.
Moja. Najuaje ni yangu kaa si yake?
Babe, unani question?
Na question, so yeye ni nani ndio maana nakuuliza yeye ndo nani kwa akuje?
Unani question babe?
So mimi usiniulize maswali hapa kwanza, ni mimi nakuongelesha. So like yeye ndo nani akuje?
Anakuja as a friend. Stop being dramatic.
As a friend nini? Your friend ni mmeanza kukutana senye una hold party ama
Ni yeye anataka kukuja, si ati ni mimi nimemwambia akuje.
na sifanye aje, sifanye vizuri, umpangishe muende mkafanye yenu kwanza. Sio saa kesho mnaweza enda mfanye na yeye ikuwe yenu.
Hey, tufanye aje yetu babe? Kwani niko na mimba ngapi?
Gender reveal. Ama ndo anakuja kukupea jina ya mtoto ama akijua gender akutafutie jina.
Babe.
Mnamname after kwao. Mnamname mtoi after kwao ama
Ni nini mbaya na wewe? Si amesema tu ana drop gift.
unajua ni kuniudhi tu, unaniudhi tu bure. Like unaniona aje? Wanionanga aje kama kalio yako? Mimi unafaa kuniambia like yes, tunaona niko wise. Sasa uko wise wapi ukiangaliwa?
Unajua unaniumiza roho.
Nakuuliza wewe unajiona ukiwa wise wapi?
Babe, unaniumiza ukiongea hivyo, utatuma nianze kuumwa na kichwa.
Wewe mwenyewe unajiona umejiona ukiwa wise wapi kwanza?
Babe, hiyo ni gift.
Meaning ya wise kwako ni
Kwao ni mtu ako na do.
so ni do, wewe unaangalianga tu pesa.
Unajua atatuletea kitu inakaa aje.
So wewe ni pesa unaangalianga kila kitu kwako ni kuhusu do.
Mimi naangalia venye saizi tuna struggle.
Una struggle na nani? Unalalanga njaa?
Si mambo na kulala njaa.
Unaenda kuomba neighbor chakula ama?
Babe, huyo si akwangi na roho mbaya, si mtu okay, si ati juu unasikia ni ex unambeba ni kama mtu hana intentions mbaya.
Sasa ni unaniambia? So ni mbebe ni kama ni nani? Ni kama brother yako? Ama unataka abebwe aje? Nimwekelee kwa mgongo hii yangu nimbebe?
Kai Jehova.
Hey, wewe unajisikia hiyo ni story gani umeniambia kwanza? Si ni kujisikia ujisikii na unajiona ukiwa mzuri sana like ni kitu ya maana unasema sana.
Okay, final. Wacha
Sometimes mtu anachunga mdomo wake before uongee. Hiyo story huwezi mwambia kenye unajua.
unaongea
Wewe unajua jibu kwangu. Mi ama mi niite pia mi ex wangu akuwakuja.
kwa nyumba ya nani?
Na nini sasa unarukisha mdomo?
Kwa nyumba ya nani we?
Unaweza rukisha mdomo hivyo mbona wako akuje?
Nikute, nikute, nijaribu, nijaribu wewe.
Kwani anakuja akiwa nini? Anakuja akiwa umenirushia nini kwanza?
Nijaribu.
So wewe ndio uko na right.
Unanisukuma mimi nini? Mimi si ati niko na right.
Wewe ndio uko na right.
Huyo tuliachana in good terms.
So mara wangu tuliachana
Babe, mbona unanifanyia hivyo? Wewe nimekufanyia hivyo?
in bad terms. Hadi si hakuna mahali tuliachana in bad terms.
Walai unaweza sema hivyo.
Hakuna mahali tuliachana na in fact hadi mi wangu naweza waita, hey, simkuje, you come over.
Jaribu hii nyumba. Nakwambia jaribu hii nyumba.
Watakuja. So wako ndo watakaa, ndo watakuja.
Jaribu hii nyumba. Huyu nimekwambia he was a friend na tulidate by mistake na tukaachana.
Na unajisikia ukiniambia hizo story kwanza.
Si ndio? Kwani nakwambia kitu mbaya?
Narukisha mdomo aje wewe? Hiyo si kitu mbaya unaniambia? Ni kitu mzuri unaniambia?
Ayu ajaribu kuingia, huyo kinyangarika ajaribu kuingia hii nyumba.
Ni kitu mzuri hizo kinyangarika zako zijaribu kuingia kaa wewe kinyangarika. Hadi wewe ni kinyangarika, mtaenda mkiwa mmeenda na yeye kwenye mtaenda, sawa?
Mimi ndo kinyangarika? Mimi naita ex wako kinyangarika, unaniita mimi kinyangarika?
Wako ndo si kinyangarika ama
He's a good man. Sijai kuambia nishakupea sifa yake mbaya.
na mimi basi usiniambie hizo mastori zenye za good man hapo, unaniambia good man nini matako yako?
Babe, ni nini unakuwa hivyo?
Unaniambia story gani wewe kwanza?
Unanitu
Unajisikiza vizuri ukiniambia nikaa kitu nikaa ni kitu mzuri unaniambia.
ai, mi atakuja.
Atakuja, atakuja kwa nani?
Nishamkubalisha.
Niangalie vizuri niambie atakuja. Niangalie vizuri niambie atakuja. Si niangalie vizuri niambie atakuja. Hebu rudia venye unaniambia. Niangalie vizuri niambie hivyo venye umeniambia. Niangalie vizuri niambie hivyo. Si niangalie. Si niangalie vizuri. Ni nini hebu niangalie vizuri niambie hivyo. Niangalie vizuri niambie hivyo. Ati mimi umeniambia?
Mtu aje kukosea, mbona unakataa akuje?
Nini unaniambia? Na bado narudia tena.
Ah, babe, sitaki story yako, hata acha tuache hiyo story.
Ndo bwana mtoto. Ndo baba ya mtoto. Ndo baba ya mtoto.
Si ni wewe unatuma mambo ikue kubwa, mbona? Unajua umeniumiza.
Umeumizwa wapi?
Uoni?
Ukiumizwa na wewe unachunga ni nini unaniambia?
Ah.
Na usiende basi akupuulizie mkono kwenye umeumia.
Uende na huko akupulizia mdomo kwenye
Ona ni nini kubwa hapo?
umeumia. Wewe ukiniambia nini
Kwani tutakuwa tunafanyana hii nyumba tit for tat?
hapa? Nafanya tit for tat na nani?
Sijui nimekwambia nakuja, Moha anakuja, wewe na unaniambia pia utaitana.
Wewe wiki hadi wao watakuja. Kwanza nawaita hadi kujeni ya bongo.
Uko na namba zao.
Inaweza tafuta. Kaa yako pia imepatikana, mbona zangu nisipate?
Sasa sijui penye ametoa, si ameniuliza tu kama akuja, anataka kukuja.
Nataka kukuja. Na nimekuambia saa mtaenda kwao mfanyie bash, umfanyie na yeye huko kwao. Na mlee mtoi na yeye.
Babe anakuanga gentleman kama wewe.
Sawa.
We were friends.
Nini hiyo unaniambia?
Sorry.
Unajua wengine wanaweza kuwa gentleman.
Ni hivyo. He, ni hivyo. Chunga chunga, hapana, ni hivyo. Ni hivyo.
Na si ni wewe umejitakia hii yote?
Ni hivyo.
Si ni wewe umejitakia hii yote?
Hebu
Si ni wewe umejitakia hii yote?
umetuma nijigonyole vibaya tumbo, ni hivyo.
Unajikonyolea tumbo wapi?
Sitaki stori zako.
Na si ni wewe unaniambia story zingine, si ukiniambia story zingine unajichunga, unajua ni nini unasema.
Sijakwambia na ubaya.
Sasa ukijiumiza alafu usiniirudie hivyo tafadhali.
For our own good ya mtoto.
Na usinirudie hivyo tafadhali.
Shida iko wapi babe?
Tafadhali nakwambia usinirudie vitu kaa hizo tena, kama unajisikia na kama unajihurumia na kama unajipenda.
Sasa final word yako ni gani?
Sawa? Sawa. Hebu ongea tena niambie hivyo venye unataka. Anakuja ama hakuji? Anakuja ama hakuji? Unacheka nini?
Unanichekesha.
Unacheka nini? Anakuja ama hakuji?
Juu naumwa na nini na wewe huoni, alafu leo unanichekesha, unaniuliza swali unajua.
Anakuja anakuja ama unasema decision, final decision ni anakuja ama?
Sasa ndo nilikuwa nimekuuliza uko sawa?
Niko sawa na nini matako hii?
Unaniita bado hivyo babe? Wale naumwa na hapa. Unajua unaona nikicheka, nacheka cause unaniita aje shuali.
Na sasa unajua kitu yenye unataka tu, nataka nikiudhika tu bure wewe.
Okay babe, ona.
Wewe, na usiniite hizo mabebi zako, enda ukaite huyo muha wako.
Aki babe, ona naumwa hapa. Babe, ona naumwa hapa for real.
Pole. Na si ndio unafanya niumize katoto kangu, lakini hizo ni maneno unaniambia.
Nijibu kwanza babe, final word yako ni gani?
Nikujibu nini? Na usiniulize hizo maswali, usiniulize tena. Unajua wewe unaniudhi tu bure. Unataka nikwambie aje? Nikwambie eh. Hivyo ndio unataka nikwambie eh.
Sinataka kusikia final word yako.
Hivyo ndio unataka nikwambie eh. Unataka nikwambie eh. Unataka nikwambie eh.
Sijui venye roho yako itataka.
Uso wewe unaona wewe juu unaijua vizuri. Unaona ikikwambia aje?
Nikikwambia ukweli utakasirika.
Hebu niambie ukweli. Nikasirike wenye sijakasirika. Niambie hiyo kweli.
Utakasirika?
Niambie hiyo ukweli uone. Niambie uone.
Usikasirike babe. Hani intentions mbaya.
Ndio unaambia hivyo.
Ah, babe. Kai, unajua unaniumiza bure. Babe, si hana intentions mbaya. Wacha kuuza babe, sina kuongelesha.
Usiniwekee hizo mavitu zako hapa.
Babe, ilikuwa mchezo. Ilikuwa mchezo, tuchukue simu uone gani nilikuwa naongea na mtu. Nasikia uchungu babe. Ouch, babe, nilikuwa prank naumia for real.
Ilikuwa prank ya?
Sorry. Nilikuwa nakuchezea.
Ilikuwa prank. Ulikuwa unachezea nini?
Sikuchukua simu angalia kama nilikuwa naongea na mtu.
Si mtu ulikuwa unaongea na yeye wewe.
Umetuma jina?
Umejigonga wapi? Umejigonga wapi? Umejigonga wapi?
Tumbo.
Pole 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 pole.
Tumbo.